Oh, unaona manabii wa uongo wana mavazi ya kinabii, wana mavazi ya kama ya kikuhani, wana mavazi yenye misalaba misalaba. Hawa ni manabii wa uongo. Ufahamu wako ni mdogo sana sana. Wewe ni ufahamu wako ni mdogo mno, na tunakuombea neema ya Yesu Kristo, kwa sababu wewe haukuniita mimi wewe kuwa nabii. Yesu ndiye aliyeweka huduma ndani yangu ya unabii. Sasa haya mavazi unaliona, hili vazi ni vazi la kikuhani hili unaloliona ni vazi la kikuhani, na hilo, hii hapa ni skafu na hii hapa ni wa kiunoni. Sasa haya ni mavazi ya kikuhani ambayo toka zamani zile kabla ya Yesu kuja katika uhalisia yalikuwepo mavazi haya, na walitumia mavazi haya walipokuwa wanaenda patakatifu pakitakatifu pakitakatifu. Walikuwa wanaenda na mavazi ya aina hii, walikuwa wanafanya ibada na mavazi ya kikuhani. Sikiliza, mimi haijalishi ni nabii, ni fire by fire Prophet Nyundo, lakini ni mtumishi wa Mungu, ni kuhani. Ni kuhani. Kama kuhani lazima nivae mavazi ya kikuhani. Ndio unakuta kuna mavazi ya kikahaba, kuna mavazi ya kikahaba wanavaa mahali pa kikahaba, kuna mavazi ya baa wanavaa baa, kuna mavazi ya cooking some food. Hayo ni mavazi ya kupika vyakula huko. Lakini pia kuna mavazi ya gereji. Utakuta wa gereji wamevaa yale mavazi ya gereji. Kuna mavazi ya kulanda mbao, ya kulandia mbao. Utakuta mavazi ya kulandia mbao, wanalandia mbao. Sasa haya ni mavazi, kila eneo lina mavazi yake. Hospitalini kuna mavazi yake, kuna mavazi ya kidokta, kuna mavazi ya kinesi. Sasa haya ni mavazi ya kikuhani ambayo haya mavazi hata Yesu mwenyewe aliyavaa. Yesu kwenye Agano Jipya aliyavaa. Sasa mtu akivaa hivyo anashangaa, hii sasa alikuweje? Hawa ndio manabii wa uongo. Manabii wa uongo kwa sababu ya mavazi. Basi ninyi wote mnayevaa suruali na suti na tai, basi na nyinyi ni manabii wa uongo. Kwa sababu hakuna mahali Biblia inapoelezea vaa suti uwe ndio utaitwa mchungaji, utaitwa askofu. Hakuna vazi la kiaskofu. Haya ni mavazi ya kikuhani, mtu wa Mungu. Haya mavazi ni mavazi ya kikuhani. Haya mavazi ya kikuhani ambayo hata enzi hizo yalikuwepo. Lakini kama wewe ni mchungaji, askofu au ni mtumishi yote, hausikii amani kuyatumia, usiyatumie. Roho wa Bwana amekukataza. Lakini mimi fire by fire, Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Mungu amenipa go ahead, amenipa assignment nitumie haya mavazi, nivae hizi kanzu, nivae haya mavazi ya kikuhani. Nani aliyekuambia ni Waroma ni tu mapadri ndio makuhani? Nani aliyekuambia kuvaa hii nania ni wale wa Roma ni tu hao ndio makuhani? Sio. Walutheran tu? Sio. Hata mimi ni kuhani. Sasa ni namna ya ufahamu. Mungu hafanyi kazi na wenye ufahamu mdogo. Mungu anafanya kazi na wenye ufahamu mkubwa sana. Je, swali, ni mtumishi wa Mungu ananisikiliza, una ufahamu mkubwa? Sio kila kitu shetani. Sio kila kitu shetani. Sio kila kitu shetani. Mungu saidia. Mpaka Yesu akarudi. Mungu saidia. Unajua wewe unanishangaa na mimi nakushangaa. Wewe unanishangaa na mimi nakushangaa. Yaani tunashangaana. Na washirika hao wanafuata, hey, nabii wa uongo, Prophet Nyundo ni nabii wa uongo. Wewe usiseme watumishi wa Mungu. Unijui, sikujui. Unaweza ukajishangaa, ardhi zinachanika, unamezwa na unamezwa na ardhi. Mimi ni kuhani, mimi ni nabii wa Bwana. Mafuta nilionayo utakapogusa tu, mimi sipo. Shauri yako. God bless you. Nakupenda. I love you so much. My name is Fire by Fire, Prophet Nyundo, jicho la God. Hallelujah. Amen.